LHRC kutimiza miaka 26. Kwa hiyo tumefanya mambo mbalimbali, lakini ni mojawapo ya tukio ambalo tunalifanya pia kusherehekea miaka 26 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa kwa miaka 26, lakini katika kazi yake kubwa mojawapo tuliyopambana nayo sana ni masuala ya haki jinai. Ni masuala ambayo ni magumu, lakini mengi tumefanikisha kuweza kuyatetea, yamefanikiwa. Leo tu asubuhi nimepigiwa simu na watu wawili ambao tuliwatetea kutoka Saudi Arabia, ambao walichukuliwa wakapelekwa na maagents kule kufanya kazi, baadaye wakanyang'anywa pasipoti zao, walivyokataa wakafungwa, wamefungwa miezi 8 kule gerezani kwa sababu hawataki dokumenti zao kuchukuliwa, lakini pia kunyanyaswa. Wameambiwa wanafanya kazi si hotelini, wameenda kupelekwa kwenye kazi za ajabu. Sizitaji ni kazi gani, nadhani mtahisi tu. Kwa hiyo wamekuwa gerezani toka Januari mpaka leo. Sasa mpaka wiki iliyopita ndio mmoja amenipigia simu, asante dada, mmetusaidia sana, tumetoka, tumesharudishwa Tanzania. Yani ananipigia akiwa Tanzania, amefurahi vibaya sana. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya kazi ambazo tumekuwa tukizifanya na inafurahisha sana kwa kweli. Asubuhi yangu ya leo imekuwa njema sana niliposikia habari kwamba wiki iliyopita wamerudishwa nyumbani. Kwa hiyo yote ni masuala ya haki jinai ambayo tunapambana nayo sana, lakini kuna wafungwa wengine magerezani, magereza ya Tanzania na mahabusu, nadhani leo tutaelezewa. Kwa hiyo ukiangalia tofauti na miaka mingine, tumesema mojawapo ya kazi pia tuzindue hii ripoti. Kwa ufupi tu, LHRC ilifanya huu utafiti wa sheria ya jinai sura namba 20 pamoja na sheria ya uhujumu uchumi sura namba 200 kwa kuangalia vipengele vinavyoweka zuio la mtu kupata dhamana. Utafiti ulifanya ulinganifu wa mifumo ya utoaji haki katika makosa ya jinai kwa nchi tano. Tulifanya nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, nchi ya Malawi, nchi ya Zambia. Kwa hiyo kutokana na ripoti kuna mambo mengi sana ya kujifunza kutoka katika mifumo ya nchi jirani ili kuboresha mfumo wetu. Ni imani yetu kwamba mkutano huu utaenda kuchochea mabadiliko na hoja zenye uzito baada ya kupata mwanga wa kufahamu kwa kina kutoka wasilisho la leo. Pia LHRC iliangalia mfumo wa utoaji haki ya dhamana hapa nchini kwetu kwa kipindi kuanzia mwaka 1945 mpaka mwaka 2021.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.